Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku chache baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga na ACT Wazalendo, viongozi wa chama hicho ambacho sasa kimepata nguvu Zanzibar wamekutana na wenzao wa Chadema na kuteta kwa takribani masaa matatu. Lakini mbali na Maalim Seif, baadhi ya viongozi wengine walioshiriki katika kikao hicho kilichofanyika katika ofisi za Chadema makao makuu Kinondoni ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, lakini kiongozi wa ACT Zitto Zuberi Kabwe na mwenyekiti Yeremia Maganja. Tangu Maalim Seif kutangaza kuungana na ACT Machi 18 mwaka huu, mjadala ulioibuka ni kama kiongozi huyo mwenye ushawishi zaidi Zanzibar ataachana na muungano wa Umoja wa Katiba ya Wananchi yani Ukawa, ama atafanikiwa kuunganisha chama chake kipya na muungano huo. Muungano huo wa viongozi hao unafungua ukurasa mpya, kwani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Maalim Seif aliyegombea urais wa Zanzibar kupitia CUF alikuwa kwenye Ukawa, huku ACT wakiwa si washiriki. Kikao hicho kinatoa picha kwamba vyama hivyo viwili vitafungua ukurasa mpya wa kuthibitisha kauli ya Maalim Seif aliyoitoa hivi karibuni, kwa pamoja na mambo mengine, Maalim Seif kujiunga na ACT kwa sababu na wao pia walishatoa maombi ya kujiunga na Ukawa. Na baada ya Maalim Seif kuhamia ACT, CUF iliyo chini ya Profesa Ibrahim Lipumba ilitangaza kujitoa Ukawa, huku vyama vingine vilivyokuwa vikiunda Ukawa ikiwa ni pamoja na NCCR Mageuzi na NLD. Mmoja wa watu waliohudhuria kikao hicho kilichoanza saa 9 alasiri na kumalizika saa 11 jioni alidokeza kuwa kilijadili juu ya vyama hivyo kushirikiana katika nyanja mbalimbali, na kikao kilijadili mambo mengi na kushirikiana, na nikimnukuu anasema kwamba kikao kilijadili mambo mengi ya kushirikiana. Tumejadili suala la sheria mpya ya vyama vya siasa, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu na tisho la kufutwa kwa ACT. Kilisema ushirikiano huo utaenda mbali zaidi kadri muda utakavyoenda, yote ikiwa ni kusimamia misingi ya kidemokrasia. Lakini katika hatua nyingine, Maalim Seif aliyewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar ameeleza kusikitishwa na polisi kuzuia mkutano wa ACT uliokuwa ufanyike Temeke, akisema kwamba walioagiza hilo watakwenda kujibu mbele ya Mungu. Na akizungumza katika ofisi za makao makuu ya ACT Kijitonyama wilayani Kinondoni baada ya mkutano wa kupokea wanachama wapya uliokuwa ufanyike hoteli ya PR Stadium Temeke kuzuiwa, Maalim Seif alisema kuwa anajua polisi wametumwa, lakini waliotumwa wana suala la kujibu mbele ya Mungu. Alisema yote yanatokea baada ya kuona ACT ni chama chenye mwelekeo ambacho kwa mipango iliyopo hakina wasiwasi na kinajipanga kuchukua dola. Nikimnukuu anasema kwamba huu ndio ugomvi uliopo baina ya dola na ACT. Dola ipo katika kujilinda tu, wanataka wabaki madarakani hadi mwisho wa dunia, lakini wamesahau kuwa atakayebaki milele ni Mungu pekee. Utakwenda kujibu mbele ya Mungu kwamba je, ulipochukua fursa hii uliwatendea haki wa Tanzania wenzako? Leo unaiandama ACT, imefanya nini? Tumefanya ziara Unguja na Pemba, hata sisimizi hakukanyagwa na hatukuona uvunjifu wa amani kwa namna yoyote, alisema Maalim Seif. Alisema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ambayo katiba yake inaruhusu vyama vingi, pia inatoa haki sawa kwa vyama vyote, hivyo ni vyema katiba kuheshimiwa. Nikimnukuu anasema katiba inakataza ubaguzi wa aina yoyote ile. Sasa ujiulize, ubaguzi haupo katika nchi? Na kama upo, ni nani anaosimamia? CCM iko huru wakati wote kufanya shughuli zake. Akina Bashiru, yani katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, sio kiongozi wa serikali, lakini anafanya mikutano ya hadhara kila mahali. Lowassa ambaye ni waziri mkuu mstaafu aliyerejea CCM kutoka Chadema sio kiongozi wa serikali, lakini anafanya mikutano ya hadhara huko Monduli. Na jeshi hili hili la polisi lipo, alisema Maalim Seif. Maalim Seif aliwatua moyo wafuasi wa ACT Wazalendo waliokusanyika kwenye ofisi hizo, akisema kuwa hayo kwake si mageni, ameyazoea na kwamba vyovyote wafanyavyo wataendelea kufanya siasa na kukijenga chama hicho. Nikimnukuu anasema kwamba haya sisi tumeshayazoea, fanyeni mfanyavyo, sisi tunasema tumeshashusha tanga na safari inaendelea, hawatatutoa katika hili kabisa kabisa. Kwa nini hamuachi wananchi watumie uhuru wao?
Kinachowatisha ni kuona watu wengi wanahudhuria mikutano ya upinzani wakati wao wanataka dunia iamini kwamba vyama vya upinzani havina wapinzani, alisema Maalim Seif. Lakini akizungumza katika mkutano huo, kiongozi wa ACT Zitto Zuberi Kabwe alisema kuwa sasa watapita kila tawi kuandikisha wanachama wapya baada ya mpango wa kuwakabidhi kwa pamoja kushindikana juzi kwa kuzuiliwa na polisi. Alisema kuwa wanajua polisi wametumwa, hivyo ni muhimu wanachama kuhakikisha hawaingii katika mtego wa kutaka waonekane ni watu wa fujo, hivyo busara iliyotumika ni kuwapa mtego huo. Nikimnukuu anasema wanatafuta na kuokoteza kila sababu za kukifuta chama hiki. Wamezuia mkutano makusudi wakiamini viongozi tutalazimisha mkutano kwa lazima, na wanachama wagombane na polisi, vurugu zitokee, wakifute chama kwa sababu kwamba sisi ni chama cha fujo. Tusiwape hiyo sababu, alisema Zitto Kabwe. Alisema hawatakata tamaa wala kuvunjika moyo wala kwa juhudi zinazofanywa na dola, bali juhudi hizo zinawakomaza na watashinda, kwa kuwa haamini kwamba kuna mahali dola iliwahi kuwashinda wananchi pale walipoamua. Katika mkutano huo, aliyekuwa naibu mkurugenzi wa organization za uchaguzi wa CUF na mzungumzia Shaweji Mketo alikabidhi bendera, katiba, kadi na mavazi kutoka kwa wanachama waliokuwa wanachama wa chama hicho ambao wamehamia ACT, akitaka zikabidhiwe kwa msajili wa vyama vya siasa. Alisema wanachama hao zaidi ya 8,800 wa mkoa wa Dar es Salaam walihitaji zichomwe moto, lakini waliona ni vyema waziwasilishe kwa kiongozi wa ACT Wazalendo wakimwomba ampelekee msajili. Mketo alisema hatua ya polisi kuzuia mkutano huo huko PR Stadium imeongeza hamasa ya wanachama kupigania haki zao na kwamba ana uhakika 2020 chama hicho kinakwenda kushika serikali. Mkutano huo ulifanyika huku askari polisi waliokuwa katika magari matatu wakiwa wamezingira eneo la ofisi za chama hicho. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alisema walizuia kufanyika mkutano huo baada ya kupata taarifa za kuwapo kwa viashiria vya uvunjifu wa amani. Alisema vyama vya ACT na CUF hivi sasa vina msuguano na kwamba walipata taarifa kuwa wafuasi wa CUF walipanga kufanya vurugu. Nikimnukuu anasema kwamba wanachama wawe watulivu, sisi tulizuia kwa sababu tulipata taarifa kuwa CUF wamejipanga kufanya vurugu, hivyo tukaona si vizuri kuacha watu wakaumizana, alisema Lazaro Mambosasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.